Mpinzani wake ambaye ni Mzee Maarifa aliweza kujizolea kura 972.
Mzee, wafikiri hatujui kile ulichofanya wakati wa uchaguzi?
Mimi nakwambia yule mzee kama si hii hali yangu angenitambua yule.
Sio kura na damu bwana, kura na akili.
Huyo Mungu mwenyewe pia hata angekataa, mimi napita hivyo hivyo.
Nyumbani wanipia, Mzee Maarifa mwipia kura.
Kwani unarukwa na akili wewe?
Siwezi ishi na muuaji.
Najuta mimi kukuoa mimi.
Mr. Chairman, mimi naona kama mimi ninaachana na hii kazi kabisa. Kwa sababu tangu nishikane na wewe tuingilie hizi shughuli, familia yangu mimi haiendi sawa sawa kabisa na mimi kabisa kabisa kabisa. Nyumbani kwangu hakukaliki, ni ugomvi. Kama huyu mtoto wangu mdogo sasa, unaona Viki, imebidi nimpeleke nje kwa sababu ya kutowajibika nyumbani, ya kwamba sionekani. Na unajua wife wangu ni ever busy bwana. Kwa hivyo sasa pale nyumbani inakuwa ni shida tupu. Malalamishi yote yanakwenda juu yangu bwana. Kwa hivyo mimi sioni kama nitaweza tena kuendelea na hizi shughuli, kwa sababu hata Claire amekuwa adui yangu. Imagine, amekuwa adui yangu. My daughter, my own daughter, amekuwa adui mkubwa sana kwangu. Mimi nashindwa bwana.
Mwanamke ni kitu gani? Mwanamke wewe uko na pesa, mpatie pesa. Mpeleke Dubai. Ndugu yangu, unasahau ya kwamba kuna hata mabig boys. Mimi hizi kazi unaona tukifanya, mimi siko peke yangu. Kuna wale husema na wale wanasema iwe ama isiwe. Tumekuwa naye kwa muda mrefu, sio ati na niko hapa nikupatie lecture. Wale ni watu wanaweza sema wakati huu twende njia hii. Wewe ni mtu mzima, si ati nitakupatia maneno mengi, unaelewa vile nasema.
Yeah, sijakataa. Kitu nilikuwa nataka nikuelezee ni hivi, ya kwamba tangu nianzane na hizi shughuli, nafikiri wewe umenipata kabisa, mimi sina kitu kabisa, nilikuwa sina kitu mpaka saa hizi tumekuwa matajiri. Niko na biashara kubwa kubwa za kwangu, zetu mimi na wewe. Lakini imagine kulingana na zile shughuli situlini hapa na pale, hata mke wangu huwa anahesabu ile pesa ni yake. Kutokea wakati akatamka na mdomo wake kuwa yangu nilikula nikamaliza. Ni kwa sababu saa zote mimi ni mtu wa shughuli.
Mimi kama nimeketi hapa na mimi ndio chairman, mimi najua unacheza na moto, na uchezi na moto wa kuwaka. Hii ni chuma iko moto, na kila wakati inapuliziwa moto, haisimi wala haibadiliki rangi, inakuwa nyekundu. Kuna oath wewe umechukua, na hapa umefika is a point of no return.
Muzina zina kitaka edi mwana oya edi pekesa mtu.
Nina jambo nataka nikwambie.
Anaambie mambo mwenyewe tayari mambo. Unajua ni vistori vyako hivi vya mtaani, hivi videmu demu vya mtaani. Kila siku nakuona na hivi vitoto vitoto. Basi toka uje hapa ni hutulii kabisa. Vile vitoto na wewe ni mtoto, chunga utapigwa na wazazi wao.
Hata si hivyo.
Kumbe
Si Angela demu wako?
eh? Sasa Angela. Sasa bro, mambo ya Angela hapa yanaingilia na nini yani?
Ah, basi leo kimenuka.
Leo namuona shushwa gari basi kule kwao.
Acha maziara bana.
Ah, tuna bonga la gari.
Angela, unamjua Angela?
Eh, huyo huyo tena huko ameshika bonga bonga la maua hivi. Afuta zaidi namuona mpa bunda la pesa hivi bana.
Sikia. Sikia nikwambie mambo. Utarudi kwa mama mdogo. Kama ulikuja hapa kazi zako za ujasusi na mambo hafai na mtu humjui, utarudi kwa baba mdogo. Nitaongea na mama hapa, urudi kwa mama mdogo. Maana si tabia zako bana, mimi sipendi. Tunaheshimiana, lakini kwa hili utarudi kule kwa mama mdogo.
Sasa mimi nakutania sasa.
Nenda ndani ukamsaidie mama ukanga samaki huko.
Ah, sasa mambo kufukuzana tena.
Nenda kadokoe samaki huko. Angela, gari, pesa, maua. Yaani hajui jinsi gani ninavyompenda. Mpaka Angela anaamua kuuza utu na upendo wake kwa ajili ya rasilimali. Angela, yaani umeshindwa kunipatia nafasi ya pili. Angela, unaamua kwenda tu hivi hivi. Angela, why? Why? Ah.
Kuna hiyo chain imefuatana hivi. We ujue vile utajinasua ama ujifuge zaidi, yani tukuone wewe ukitokomea na uishe kabisa, na tunasahau kama kulikuwa na mtu kama wewe. Licha ya ile mambo yote tumefanya, umetoka chini umeenda juu, lakini badala ya kuenjoy kile ambacho umefanyia kazi kwa bidii, we unakuja kuniambia kuhusu mwanamke. Mwanamke ni kitu gani? Kama huyu mwanamke amekuweza, kama kuna garage peleka kwa garage aundwe. Kama sio hivyo, nunua gari nyingine. Kila wakati tunakukuta kwa bonnet, unafungua bonnet kila wakati, unaunda tu gari kila wakati. Hauwezi kaa na shati nzuri, ni oili. Nunua gari mpya yenye itakupatia service nzuri, gari itakufikisha Mombasa.
Unajua nyumba ni bibi bwana. Lakini ukisema hawa maawara kubadilisha, we mwenyewe unajua nimebadilisha vitu vingi tofauti tofauti, hata wazungu unajua bwana tumerun nao. Lakini nyumba nguzo moja tu.
Hebu ngoja, ngoja. Yes. Yeah, hiyo mambo ndio natatua saa hii. Yeah, haijakuwa kizungumkuti. Hatujafikia hapo. Nipe masaa mawili.
Ndio hivyo nimekueleza bwana.
Bibi nini? Mwanamke. Yaani hii kazi yote umefanya tangu tuanzane na wewe.
Unajua
Sasa ni takriban ya miaka 10 sasa tumekuwa na wewe unafanya kazi. Uko ndani ya hizi shughuli ndani kabisa. Mimi nataka nikuhakikishia kwamba sio mimi nitasema. Na kama mimi ndio muamuzi, angalau ningekunasua. Lakini mimi usinilaumu kwa kile ambacho kitakutokea wewe. You are risking everything. Maisha yako. Hii mali yote ulikuwa unalima, ulikuwa unataka kuipeleka wapi? Unataka wewe uwe kwenye 6x6 ada ndio mwanamke wako ajienjoy na mwanamume mwingine? Wacha nikwambie, hapa ni mahali nimefikia, hata sijawahi kufika mahali hapa ya kuambia mtu kama wewe shauri yako. Hata hapa Mungu hata kutoa. Hata Yesu akija mwenyewe hataweza kukufikisha mbinguni.
Angel, kwa nini unanitesa kiasi hiki lakini? Hivi unataka nikufanyie nini ndo amini kweli Joe anakupenda? Angela, sinaongea na wewe. Yaani yale yote ambayo tuliahidiana, tukakubaliana ya kwamba Angela hutaniacha. Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Na isitoshe napata hata habari ya kwamba unaleta watu wanaume nyumbani kwenu, wanakuleta na magari. Ni mara ngapi mimi nikwambie Angela usiuze utu wako kwa sababu ya pesa? Ni mara ngapi nikwambie mimi? Ama labda mimi Joe sina thamani ya kupendwa? Angela, naomba basi niahidi hata kama ni uongo uongo, lakini moyo wangu ukubali Angela. Nakupenda Angela. Angela, yale yote nimekufanyia, kama nguo nilijitahidi nikakununulia, pesa ya saluni naenda kule na koroga zege ili kwamba wewe ukarembeke Angela. Alafu mwisho wa siku unaniacha tu. Yaani hivi hivi sikuelewi tena. Simu zangu nikipiga huzipokei, nikikufuata kwenu unanifukuza. Angela, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini?
Acha nikwambie kitu moja mwanaume wewe. Ingekuwa wewe ni mwanaume uko na akili timamu kabisa, ungetoka huko nje, uende ufanye kazi kama wenzako, ndo unifate mimi. Hizi nguo nguo zenye unaniringia hapo ulinunulia kitu gani? Nafikiri ni wanaume wangapi wananiletea vitu za maana wewe na hawaongei. Lakini wewe ungekuwa umenifanyia vitu za maana zenye wamenifanyia, ungechora hata bango uweke huko nje na utafute gari uende ukitangaza.
Angela, Angela, mbona unielewi? Unataka nikakabe? Basi acha nikuhakikishie kitu kimoja. Sababu mimi nachoona ni pesa ndo ni kama inakusumbua. Si mimi sina pesa. Nitaenda basi kuiba hata kama ni benki, ili kwamba zile pesa unataka wewe, yale maisha unataka uishi, nikuletee mama, tuishi kwa amani mamangu. Mimi ninakupenda, ujue na moyo sio mawe Angela. Kwa nini usinielewe lakini?
Wewe si unanitaka? Acha nikupee advice moja. Get a good job yenye iko na mshahara mzuri, then look for me. You get it? Bye.
Angela, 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 Angela.
Joe. Hey. Halo. Umenitia nini kaka kama umenyamaza hivyo jamani?
Rafiki yangu Kajembe, asante sana kwa kuitikia mwito wangu. Unajua katika hii dunia kuna mambo mengine unaweza ukayapitia kama mwanadamu, ukadhani ni kama ni sinema unasimuliwa, yaani ukaona ni kana kwamba unataniwa, unajihisi uko katika kifungo. Lakini Angela, Angela,
Joe. Unajua ni aheri unachokijua unaweza ukarekebisha kuliko usichokijua ukabahatisha. Hebu funguka basi nielewe unamaanisha nini.
Angela, unajua kuna ule mdogo wangu ule Mambo aliniambia taarifa ingine ambayo bado naifikiria, lakini ni kama napata picha kama yani sielewi, yani sielewi nianzie wapi yani. Why Angela, why? Ananiambia juzi alimwona Angela pale kwao pale akishukishwa kwa gari. Wewe si unajua vizuri kwa kina Angela yule uko na ndugu yake ambaye uko na gari kweli?
Pale hapana.
Uko wao wote, ulishawahi kuona mtu anaendesha gari hata kama ya kuazima kwa mfano aipeleke pale? Hata madereva sioni kama wapo. Lakini mambo akaniambia alimuona akishikishwa na gari, tena gari yenyewe inakaa ya kifahari. Halafu mwisho wa kuisha, kinachoniuma zaidi, inasemekana akapewa maua Angela na yule mtu ambaye alikuwa amekuja na yeye. Hapo unaiona vipi? Lakini
Ilipofikia sasa karne ya leo, hauwezi ukamshawishi nyani kwamba asali ni tamu kuliko ndizi kisha akakuelewa. Na vile vile nikupongeze sana kwa sababu ile hatua uliyoifanya umepambana kiume. Joe, nilikushauri hapo mwanzo kwamba dunia huwa ina mabadiliko yake. Sitoshangaa unaponiambia kwamba rafiki yake alimshusha na gari kisha hata akampa maua. Ila nikufungue jambo moja. Kama ni kuganda Joe, ganda wewe, ila uyaruhusu mawazo yatembee. Mwanamke ndiye mwigizaji bora sana duniani na ndiye nambari moja. Anaweza akacheka wakati anasikia huzuni kubwa moyoni, huku akafurahia wakati ndio wa kwanza kutoyafahamu matokeo yake.
nikuulize Kajembe, wajua jinsi gani ninavyoumia moyoni? Ukombozi wa kijiji cha Ukombozi tushaukosa. Mkombozi wa moyo wangu ambao ndo faraja ya moyo wangu pia anaelekea kunitoka mikononi. Hivi wafikiria ni rahisi sana? Niambie nifanye nini Angela nimpate? Haya ya kijiji cha Ukombozi tutaangalia kama wana ukombozi, lakini hili la Angela ni langu binafsi Kajembe, alihusu mtu mwingine yoyote. Nimekuita kama rafiki,
Kufikia hapo sasa mimi nimekuelewa. Na huzuni yako, machozi ni kiashirio kamili cha kuonyesha kwamba moyo umeshindwa kutamka. Mimi nikushauri kitu Joe. Zingatia sana upendo, maana ndiyo silaha pekee ya kumfanya adui kuwa rafiki. Yule mwanamke wenzako alikuja kumshawishi kwa vitendo, tena kwa maneno yaliyo matamu. Wewe umeenda kwa kishirio cha maneno tu pasipokuwa na vitendo vilivyo thabiti.
najua nini cha kufanya.
Ila hapo kwa maamuzi sasa panatakiwa kufahamu, maana kuna kujenga ama kubomoa. Nisionekane mwingi wa maneno sana Joe, nakupenda na katika maamuzi yako nayaheshimu sana, ila chunga sana, maana kumuota mtu kidole ni mara mbili yake, aidha kumuota kwa kumlani au kumuota kwa kumbariki. Kayafikiria hayo mawili.
Sasa Madam Olivia,
Olive.
vile vyovyote vile unaitwa, jina ni ya kufanya mtoto akue na akiitwa aitike, ndio uweze kuwa tofauti kwa hao na yule.
Sawa.
Sasa mimi wakati mwingine nakuadmire sana nikiona vile unafanya kazi kwa bidii. Unajua ni wanawake wengine wanataka tu kukaa kwa nyumba, wawe wanaletewa wanaume zao, lakini wewe kazi yako unajifanyia. Sasa ile urafiki mimi nataka tuwe na wewe, kuna kitu nataka unifanyie favor. Kuna document muhimu mimi nahitaji yenye inahusu ile ofisi ya huyu jamaa, na hizi document sana sana mimi nataka unianzishe na ile, nataka kujua huyu jamaa ushuru analipa vipi. Kuna zile vitu za benki niliona ako na kadi kadhaa za Visa card, nikitaka kujua vile anafanya anadilo na pesa, na sababu huyu jamaa tunamhitaji tumpromoti. Hafai kukaa pale, ile ofisi amekaa kwa muda mrefu sana, tunataka apande ngazi. Na wewe kama ukiwa secretary wake, najua unajua mambo yake, na wakati mwingine secretary akianguka ameangusha hata boss.
Bwana Chairman, unajua kuwa sekretari wa mtu inabidi unaweka siri za mtu mingi sana, eh? Na Makothe nimefanya na yeye kazi miaka mingi kama unavyosema, Lakini hiyo miaka mingi nimekaa pale sababu ya uaminifu na kwa sababu ya kuchunga siri za ofisi haziwezi toka nje.
100%.
Kwa hivyo hiyo mambo yote unaniambia nikuambie, nafikiri inafaa kuwa ni yeye ananiauthorize, I get authority from him. Kwa hivyo sasa mimi kuwa nitakupatia siri zake na wewe unajua siwezi elewa ni nini kinaendelea kati yenu. Kwa hivyo mimi labda nitoe siri zake kukiwa na authority kutoka my boss.
Olivia, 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 wewe ni msichana mdogo na hii kazi tunafanya ni kazi zingine zinakuwa sensitive. Wakati mwingine huyu jamaa ni sisi tumeweka hapo. Ile kazi tunataka apande ni sisi tu. Lakini kwa usalama wako na ujue sisi hatuna shida. Mimi nataka nikupatie kitita cha pesa. Taja, unataka milioni ngapi? Na usiende zaidi ya milioni 10. Nitakupatia shilingi. Hata wewe hufai kukaa kwa ofisi kwa muda huo wote na hakuna hata project moja wewe umezidisha. Chairman akisema kitu ni hivyo. Sasa wewe uko katikati kwa balance. Huyu jamaa aguke kwenda kwa ngazi ya juu, aguke hata atoke kwa ile hapo. Kwa hivyo inategemea usekretari wako ni gani. Najua hata hapo mbeleni umesha msefu. Lakini sasa hapa hakuna swali. Mimi ndio mkubwa, mimi ndio chairman, mimi ndio nimeweka huyu jamaa kwa hii kiti. Na mimi nataka huyu jamaa apande. Sababu kuna vitu zingine tunataka kwa serikali zitoke. Sasa wewe usipofanya pati yako utatufanya sisi wote tuporomoke. Hata wewe utapata kazi ingine wapi aina hii?
Nimefika sasa. Nieleze kulikuwaje? Wewe na wazawe. What happened? Kijiji mlinimisi labda? Kulikuwaje?
Kukumisi sidhani kama kijiji kilikumisi, labda Jondo alikumisi.
Kwa sababu ni rafiki yako najua.
Lakini hapo sasa. Lakini kijiji cha Ukombozi kilichomeka.
Unamaanisha nini?
Yaani yule yule ambaye tulikuwa tunampigania atoke kwa madaraka, Mzee Maarifa. Yeye tena baada ya kupiga kura tunaenda pale kwa furaha kabisa na bashasha, tunajua wazi Mzee Mumo ndo atachaguliwa. Sisi tulimpigia kura na kampeni nyingi tulizifanya na kila mmoja akawa anampenda. Eti majibu yanatoka, Mzee Maarifa amempita na kura nyingi sana Mzee Mumo.
Unajua mimi bado sikuelewi. Hebu nieleze kinagaubaga kulikuwaje?
Kajembe, Mzee Maarifa alirudi kwenye kiti chake cha uzee wa kijiji hiki cha Ukombozi.
Kivipi?
Ndo hivyo, sijui kwambie ni kivipi vipi.
Sasa unajua leo ndo naamini kwamba ukiwa mtukutu janani, haki ya Mungu utakuwepo mchawi zeni. Huyu mzee ni mchawi. Nasikia kuumia sana. Na haki ya Mungu nakuapia. Haki ya Mungu nakuapia.
Tulia, tulia, tulia.
Ah, nitulie vipi?
Ngoja nikwambie.
Hausikii uchungu uliofanyiwa mimi?
Sikiza.
Shamba letu lilienda Joe, ulikuwa shahidi shamba likienda. Haitoshi ukasikia majirani zangu. Yule mwanamke alienda kufanyia yule jirani yetu pale. Ulikuwa shahidi. Inaniuma mimi. Ni vipi?
Ngoja nikwambie basi. Huu uchungu na uhisi. Siona hata mimi sasa uchungu wangu umeisha. Maana tulikuwa na uchungu. Lakini ikabidi turudi tena kijijini tukakaa. Tukamtuma tena Hasani. Wajua mzee alisema nini? Hata kufura alizitoa. Eti hata Mwenyezi Mungu mwenyewe angeshuka tena hawezi zuia uongozi wa Mzee Maarifa uendelee. Maana Mzee Maarifa yeye alichaguliwa na hata Mungu angekataa tena angechaguliwa hivyo hivyo.
Na hapa leo kwamba tunaingia uwanjani na lazima tupambane. Haki ya Mungu ule mzee kama sitomuua kwa panga nitamroga.
Sasa hapo Kajembe ukisema sijui mambo ya kumkata mapanga, sijui kumchana chana, sijui nini, utakuwa unakosea. Unajua kinatakana tufanye ni sisi tuwe kama kioo katika hii jamii. Ukitumia mapanga mwisho wa siku kitakurudia tena wewe. Katika maamuzi yako unayoyafanya, fanya maamuzi ambayo hayataumiza wengine. Kwa hiyo sisi tukaamua kama kijiji, ndio maana yake nakwambia wewe kama rafiki yangu, tutafanya haya mambo kwa amani. Mwisho wa siku sisi tusiumizane, tusidhuriane kwa lolote kabisa, tuyafanye kwa amani na tufate sheria. Hata kama ni kumtoa, tumtoe kwa sheria na kwa amani. Tusiingize mambo mengine ambayo baadaye yataleta tena madhara kwa kijiji chetu, ya kujaziwa polisi tena huku kwa kuwa kuna mzee wa kijiji aliuawa nini. Hapana. Hapana.
Unajisikiza maneno yako?
Najisikiza vizuri.
Ni ya heri ya asili bovu kuliko mgongo wazi Joe. Wa moto ni wa moto. Sitaweza kuvumilia ujinga ukiendelea. Na raundi hii nishakuapia kwamba tunaenda kwenye mchezo wa referendum. Na kama tutatoka sare kwa sare ujanani, haki ya Mungu tutapigana penalti uzeni mimi na yeye. Maana lazima kieleweke. Patachimbika Joe, sitakubali. Sitakubali patachimbika.
Utakuwa shahidi ukijionea hapa patachimbika. Hiki kijiji kitachimbika. Labda niwe sio mimi Kajembe. Mimi Kajembe. Ona tu, ni mimi Kajembe. Ama zake ama zangu. Kama utaganya majengo, basi hata mbilini tutazama pamoja.
Tuliza jazba. Nataka nikwambie hivi rafiki yangu. Tufanye mambo kwa upole. Hayataki hasira, hayataki hasira. Kwa upole na kwa amani. Tufuate utaratibu wa sheria ndugu yangu.
Jo, yale niliyoyasema mimi, narudia, niliyotamka mimi. Wewe unadhani inaweza kafutika kirahisi? Yaliyoandikwa kwa meno, basi jino litatafuna lenyewe. Kama ni mdomo ukatamka, mdomo utajibizana wenyewe. Na kama ni ulimi ukatema, utazungumza huo wenyewe kwa kutumia njia ya kuweka mate. Moyo huwezi ukaufungua. Nimeshatamka na iwe siri yako. Tena nataka iwe siri yako kwamba lazima mbaya iwe mbaya na sitogeuza tena. Patachimbika. Patachimbika Jo. Ni mimi nimesema patachimbika.
Ujue hasira hasara ujue.
Niko pale pale. Tukikosa kwenda hera, mimi na yeye tutakutana mbilini.
Hasira hizi yalimshinda fisi. Wewe paka utayaweza kweli? Kajembe ndugu yangu. Haya, inshallah iwe heri. Tuone Mwenyezi Mungu atasemaje huko mbele mbele.
Lakini unajua pia bwana Chairman, unajua pia nahofia usalama wa kazi yangu.
Hana shilingi.
Unajua naweza kuwa ile jambo nitafanya ni kupatia hizi documents na yeye mwenyewe hajaniambia, awe hata hajui kama mnahitaji hizi documents, unaona? Alafu iniletee shida kwa kazi yangu. Nikifutwa kazi nitakula wapi jamani?
Olivia, kumbuka uko na watoto. Wewe ni msichana mdogo.
Hey.
Kumbuka hujafanya project. Watu wanaanza wakiwa wadogo kama miaka yako. Ukipita hapo utakuwa mama na utakuwa watu wakisema walikuwa umeajiriwa katika kazi nzuri sana, lakini hukujisaidia. Wakati mwingine mimi nakuofa, nakwambia hizi taratibu haziendagi moja kwa moja kama vile unafikiria, na ukifuata sheria sana, wacha nikwambie, hutafika hata kwa barabara kuu. Wewe tutakuwa tunakupata huku kwa vichorochoro.
Aya, to cut the long story short.
Yeah.
Umeongea juu ya kitita cha pesa. Unanipatia kama ngapi?
Bora usipitishe milioni 10 Kenya shilling, sababu ile budget niko nayo nimetoa. Kuna mambo mengi, mpangilio mingi. Sasa ni wewe uangalie maisha vile inakwenda, ujiulize, je, mimi nitakufa nitawacha nini? Watu wengine watakuwa wanaishi maisha ya starehe mstarehe, na mimi bado ni mchochole huku tu boda boda. Unafaa kuwa na a personal car, sio wewe unatoka ati miguu unaambia ati boss kwa heri na unaitisha boda boda na hiyo simu yako.
Haya, sasa tutafanya hivi. Hizo documents unasema, unajua hata mambo mingi hatuwezi ongelea hapa. Unaona hapa si mahali very private, eh?
Yes, yeah. Olivia.
Hatuwezi jua hizi kuta zina masikio. Hata huwezi jua labda kuna mtu mwingine ako kwa gari lingine ambaye maybe anatumulika. Sasa tunaweza fanya hivi, hiyo maneno ingine ndio tuweze kuelewana, tuone kama tutaelewana kabisa. Kesho kama programu yako haiko tight, tunaweza patana pale Plaza Beach. Alafu sio Plaza Beach tu kwa hoteli, ulipe boat, tuingie kwa bahari, tuongelee huko kwa maji. Hata ile maneno tunaongea inaenda na maji, isiwe kuna mtu wa tatu atakuwa anachukua information ambayo tunaongea, kwa sababu bado ujue hapa kuna hatari. Unaona? Kwa hivyo kama utaweza kusimamia kulipa lile boat, tuongelee kwa maji, nafikiri maybe kutoka hapo utanielezea kabisa ni nini unahitaji.
Olivia, kama nitaweza kukupatia kitita cha 10 million Kenya shillings, kweli nitashindwa kulipa speedboat tuingie kwa bahari 1,000? Is there any comparison? Twende huku tuogee biashara zetu, tukirudi hapa kwa choa, yani sisi tutakuwa watu tofauti, na wewe utatoka kwa uchochole. Hizo bodaboda unakimbia nazo, utakuwa na gari, na ni gari ya ukweli. Hata mwenye kukuangalia, marafiki zako wale walikuwa na kusema, wanaona huyu ni mbarikiwa, na ni sababu ya chairman. Ukifuata mambo yangu, we unainuka tu. Hata huyu jamaa tunainua.
Na sisi ndio tulimweka pale.
Lakini unipromise hakuna kitu mbaya utafanyia boss wangu.
Huyu mtu tunainua ataenda kwa ile ngazi nyingine hapo juu, na tukiendelea huyu jamaa atakuwa hata president, na wewe unaendelea kuinuka. Imagine unatoka kwa deputy governor secretary, utaweza jikuta huko kwa secretary wa governor. Ebu imagine ukiwa secretary wa president.
Awe ni sawa chairman, we bora nimekuambia iwe hakuna hatari yoyote. Nitasikia vibaya sana.
Sasa ndio naona Olivia, kila wakati tunakusema, hatusemagi mambo mabaya kwako. Hata tukiwa na huyu bosi wako tunasemaga huyu mwanamke ana akili, huyu mwanamke hata tukipata chochote tunakurushia. Sijuzi ulipewa loan ya milioni 1 imeweviwa. Tumesema hiyo loan hulipi, tumeona una struggle na tunataka kukuinua ufike mahali oba oba.
Sawa bwana chairman. So it's a deal.
Ukitaka twende deep end, ukitaka shallow end, ni wewe.
Ni sawa.
Olivia, nimekwambia ile mambo utapata, yani watu utakuwa unaonekana kila mtu anatoka. Acha nikwambie. Acha mambo hapa ya pule pule.